Ni benki ambayo ina grow very fast. Tuna capital ya kutosha na tuna mpango wa kufungua branch networks throughout Tanzania. Our mission is to bridge Tanzanian economy with Chinese economy. Wote tunakubali kwamba Tanzania importation ya bidhaa zetu nyingi zinatoka China. It's more than 50% ya importation zinatoka China. Kwa hiyo hatuwezi ku undermine umuhimu wa China kwa nchi yetu. Sasa pelekeni taarifa kwamba China Dasheng Bank imekuja sasa kuunganisha Tanzania na China directly. Uwekezaji huu kama nilivyosema ni benki ya Kitanzania, kwa hiyo it is a foreign direct investment. Wameinject a lot of capital into our economy, kwa hiyo tayari tumesha benefit. Tumeajiri pia wafanyakazi wa Kitanzania, ha? Yani hakikisheni mnachukua fursa ambayo imeletwa na Wachina, ni wawekezaji na wameingiza capital, sio wababaishaji. Sio benki ya Wachina peke yake, ni benki ya kila mtu kama zilivyo benki nyingine. Ndio maana nilisema kwamba it's a local company, it's a local bank, sio benki ya Wachina tu, ni benki ambayo imesajiliwa hapa kwetu, haina branch nchi nyingine yoyote, though tuna anticipate kufungua branch nchi nyingine ambayo hasa hasa China, ili kuwa bridge vizuri kama ilivyo mission ya benki yetu. Mpango wetu ni kufungua branch network Tanzania nzima ili kuwafikia wafanyabiashara wote na kuwa bridge na China.
Tunayo furaha siku ya leo kufikisha miaka 4 katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tukiwa tumefungua branch mbili tayari. Branch moja ipo Samora na hii ni branch yetu ya pili. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wa Watanzania kwa vile ambavyo wametufikisha hapa tulipo. Benki yetu kwa sasa imeshakuwa na mahusiano mazuri na Watanzania waliopo pamoja na Wachina, na lengo kubwa la kufungua benki hii ilikuwa ni kuweka mahusiano mazuri kati ya China pamoja na Tanzania, kwa sababu kama tunavyojua Watanzania tunafanya biashara nyingi sana na Wachina. Kwa hiyo hii imekuwa ni sehemu kubwa au ni fursa kubwa kwetu Watanzania, lakini pia pamoja na Wachina. Kama tunavyofahamu kwamba Rais wetu Mama Samia Suluhu juzi hapa alikuwa ametoka China kwa ajili ya kuweka mahusiano mazuri, na hili pia limekuwa ni swala zuri ambalo pia sisi tunajitahidi kulifanyia kazi kama benki ya China. Kwa hiyo China Dasheng Bank sio benki ya Wachina peke yake, ni benki ya Watanzania, imesajiliwa hapa Tanzania, kwa hiyo ni local bank, ni kati ya benki zilizopo Tanzania na ni benki ambayo mpaka sasa imeweza kutengeneza faida. Kwa hiyo kwa muda mfupi ambao tumekuwepo, tumepata ushirikiano mzuri wa serikali pamoja na Watanzania, serikali zote mbili, na kwa kweli hilo tunashukuru sana, na bado tunatoa rai kwa Watanzania wote kuendelea kubenki na sisi. Tumekuja hapa kwa sababu ni sehemu ya biashara na ni biashara za Wachina lakini na Watanzania. Hatusemei tu ni Wachina peke yake, lakini hata wengine wanakaribishwa.
We have the second branch here today, and the open ceremony seems successful. I even feel how to say, the community people, they are welcome for our bank. I hope in the future this bank will help people who do business in Kariakoo area, especially for international trade. I said the mission of China Dasheng Bank is as a bridge between Tanzania and China. After Mama Samia visit China, President Mr. Xi, I think the two countries will cooperate together and have more business opportunities. The economy also will boom up and there's more chance for business. Thank you.